Haya yote ni vilio vya wenzetu Chadema ambao kimsingi wamepoteza dira, wamepoteza misingi ya chama chao, wamepoteza mvuto na kujiita chama cha upinzani kikuu. Ningewasihi Watanzania mnaonisikiliza, ni vizuri tukawauliza, uhalali wa kujiita ni chama kikuu cha upinzani haupo, kwa sababu unapokuwa chama kikuu cha upinzani maana yake una wabunge wengi ndani ya bunge. Chadema wana mbunge moja, uhalali wa kuitwa chama kikuu cha upinzani wanaupata wapi? Wana mbunge moja, Aida Khenani. ACT Wazalendo ndio ina wabunge wengi ndani ya bunge. Kwa hiyo Chadema kujiita ni chama kikuu cha upinzani, hilo jina ni linapaswa Watanzania tutafakari, hawana sifa ya kujiita chama kikuu cha upinzani. Lakini ni waase ndugu zangu wa Chadema kwamba Watanzania ni watu wenye akili sana. Watanzania wanaweza kufikiri. Kusema Chadema ni chama kikubwa, nayo hiyo ni dhana tu ambayo wamejilisha upepo ndani ya vichwa vyao. Chadema ilikuwa na strong people. Hawa strong people walikuwa kwenye vipoketi vichache vichache nchini. Kwa mfano, kulikuwa na strong man, mtu mwenye nguvu alikuwa Karatu. Kulikuwa na strong man alikuwa Arusha. Kulikuwa na strong man alikuwa Iringa. Kulikuwa na strong man alikuwa marehemu Ndesamburo pale Moshi. Hawa waliendesha siasa zao kwa mwamvuli wa Chadema, lakini wao wenyewe walikuwa na strategies zao na influence zao ambazo ziliattract watu kuwafuata. Baada ya watu kuwasikiliza watu, wakaanza kujiunga na Chadema. Sasa wale strong men, wale watu wenye nguvu, walipoamua kuweka mikono yao mfukoni, huo ukubwa wa Chadema umekuwa haupo. Na ndio maana hata ushindi ulikuwa unarudia rudia maeneo yale yale. Kama kingekuwa kilikuwa chama kikubwa ambacho unaweza kumweka yoyote akashinda, ushindi ungetawanyika nchi nzima. Na kwa kusema hivyo, na ndio maana maeneo yote yote ambayo hawakuweka wagombea ni pamoja na maeneo ya mjini ambako mwanzoni kulikuwa na nguvu. Kwa hiyo Chadema wamelewa ili ya kusema ni chama kikuu cha upinzani kinapendwa na watu, lakini ukienda kiuhalisia ilikuwa ni juhudi na strategy za mtu mmoja mmoja. Kulikuwa na mtu mwenye nguvu kule Singida Mashariki aliyekuwa anaweza akahamasisha watu, aliyekuwa anaweza akawapanga watu, lakini sio kama chama, kama taasisi. Na ndio maana inayumba, imeshindwa kusimamisha watu wa kutosha. Kwa hiyo mimi nimependa kuongea na nyinyi waandishi wa habari kwamba Watanzania tusimame imara, tusiumbishwe na propaganda za Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tuendelee kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuijenga Tanzania. Niwasihi vijana, msipoteze muda kusikiliza porojo za Chadema. Wanagombana huko waliko, hawana mwelekeo, wamepoteza dira. Wakina mama, fanyeni biashara zenu. Vijana, msipoteze muda kusubiri matumaini hewa kutoka kwa Chadema. Tuendelee kuwa na imani na serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo kimsingi imetufikisha hapa tulipo. Wanaongea mambo mengi, utalinganisha Tanzania na nchi gani? Nenda huku kusini mwa Afrika, utalinganisha Tanzania na Msumbiji, Malawi, Zambia, Kongo, Kenya, Uganda. Hii ni Tanzania nzuri ambayo kumekuwa na utulivu na amani chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na niseme baada ya kutafiti, kutafakari, kulinganisha, kutofautisha, Tanzania iko salama kwenye mikono ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Niwasihi vijana wasomi wenye weledi, achaneni na porojo za vyama vya upinzani, hasa wakina Mbowe wanawakunjisha ngumi tu, mnakunja ngumi tu, lakini hakuna wanakowapeleka, na kusema mkomae makamanda. Hawa hawa walisema hawatashiriki kama Tume huru na katiba haitakuwepo, lakini hao hao wakashiriki. Hao hao walisema kwamba hawayatambui matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2000 na mimi nilikuwemo matokeo ya mwaka 2020, lakini hao hao zilipokuja pesa wakakimbilia kwenda kuzifanya kuzichukua. Wakati Rais Samia anajenga nchi, wao walikazana kuchoma vitenge walivyopewa kama zawadi. Alafu sasa hizi wanataka kumlaumu mtu kwa matokeo walioyapata. Niwashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.